Nazo familia 240,000 zinatarajiwa kunufaika na mradi wa maji safi na kawi katika kaunti za Lamu, Tana River na Garissa. Na kulingana na msimamizi wa mradi huo kutoka shirika la Northern Rangeland Trust, Dida Fayo, mradi huo unalenga kunufaisha jamii za kaunti hiyo na kutunza mazingira kupitia mbinu endelevu za kilimo na uvuvi. Mradi huo pia unanuia kusaidia jamii katika matumizi ya nishati endelevu.
So mradi huu ni huleta miundo. Okay, sawa. Umeelewa? In two simple ways. I mean, the kweli. Watu wa bara hawajui hii lugha, tunazidi kusumbuana na.
Ile athari ambayo tumeiona katika hizi rasilimali, tuhakikishe tumeweza kubadilisha mfumo wetu wa maisha na vile tunavyoitumia, kwa sababu athari ikipatikana, changamoto zikitokea kwa kuharibika kwa mazingira, wamama, watoto na wanajamii ndio wanapata changamoto kubwa sana.
We are focusing on four ecosystems through the ecosystem-based approach. We are looking at the rangelands ecosystem stretching from Garissa, Ishaqbini, and two areas of Tana River, as well as the component of the riparian lands ecosystem, ambayo in the northern part we are looking at the Ewaso Nyiro River, as well as huku on the coastal side we are looking at the Tana River riparian ecosystem, na kisha terrestrial forests as well as mangrove forests.
For the sustainability of our people of Lamu, we are going for solar for the sustainability na pia to reduce the expenses for our county of Lamu. Another issue pia, we have a desalination plant that runs from Kiunga, Mkokoni, Ndau, Kizingitini and Faza. Pia we are solarizing all our desalination plants because before ilikuwa ina run either through electricity ama diesel.